Imeidhinisha uchaguzi mdogo wa kaunti ya Kiagu kuendelea baada ya kusimamisha kwa muda. Uchaguzi huo unashirikisha vyama 11 vya kisiasa, ushindani mkubwa ukitarajiwa kutoka chama cha UDA, CCK na chama cha Jubilee. Brian Amwai ametuandalia taarifa hiyo.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imetangaza kuwa matayarisho ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiagu katika kaunti ya Meru yamekamilika na uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi huu. Tume ya IEBC imefunga rasmi shughuli za kampeni huku wakisema kuwa wanatarajia uchaguzi wa amani na haki.
We've told them what we are expecting from them. We are saying that we are expecting a peaceful election from all stakeholders, starting from the voters, the agents, the poll officials, that is the presiding officers, deputy presiding officers, and the clerks. Then, today is the end of campaign period.
Wananchi pia wametoa hisia zao wakisema kuwa wana matumaini kuwa shughuli ya kuendesha uchaguzi huo itafanyika kwa njia ya haki.
Na ninaamini uchaguzi utakuwa na haki kwa maana leo tumeshinda hapa na IEBC na wamepanga maneno yote na I am very sure kila kitu itakuwa sawa.
Hapo awali tume hiyo ya uchaguzi ilikuwa imepanga uchaguzi huo mdogo kufanyika Oktoba 14, lakini Mahakama Kuu ya Nairobi ilizuia kuendelea na uchapishaji wa majina ya wagombea kwenye karatasi za kupigia kura. Hii ni kufuatia kesi iliyokuwa imewasilishwa kotini na mgombea wa chama cha Kazi Milton Mwendwa Kabobo ambaye alikuwa ameondolewa kwenye kinyang'anyiro kuhusu masuala ya uadilifu. Wakili wa mbunge wa Gatundu Moses Kuria ambaye ndiye mwanzilishi wa chama hicho Ndegwa Njiru aliomba maagizo kadhaa ya waadhifina ikiwa ni pamoja na uchapishaji wa karatasi za kupigia kura, uondoaji wa gazeti la Kabobo au uteuzi mbadala wa mgombea miongoni mwa wengine. Wakazi wa wadi hiyo wanatarajiwa kwenda debeni tarehe 16 ambayo ni Alhamisi wiki hii.
Na mtazamaji, huyo ni mwenzetu mwanahabari wetu machachari sana, anajulikana kama Brian Amwai. Na huku serikali ikiwa inaendelea na mipango ya kutengeneza nyumba za bei nafuu kwa lengo ambalo ni labda la kuhakikisha